Pasi na mashaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa JM News TV, nasi tunakwambia tuko vizuri kabisa, tupo bam bam, kwa maana ya kwamba tunaendelea kutikisa inavyotakiwa kabisa katika anga hizi za kimichezo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo na Golison MURO. Habari njema kwa wananchi ni kwamba Hussein Masalanga ameshajiunga na wananchi Jangwani, sasa hivi anapaki vyengine kweli kweli. Bwana Golison MURO, uko sawa sawa?
Naam, nipo sawa sawa Tuntu.
Masalanga tayari kocha wanasema goalkeeper la AFCON hili tayari limeshajiunga bwana na wananchi.
Naam. Ya Masalanga golikipa ambaye umaarufu mkubwa umekuja hasa kwenye michuano hii ya AFCON.
Ndio,
Timu ya taifa ilikuwa na golikipa namba 1 Yakub Suleiman, akaumia kabla michuano haijaanza.
ndio, hakika.
Namba 2 ikabidi awe Zuberi Foba wa Azam, akacheza, lakini naye alikuja akapata majeraha.
Ndio.
Baada ya hapo golikipa ambaye alienda kama option ya tatu Hussein Masalanga ndo akachukua usukani na alicheza mpaka hatua ya 16 bora, mechi ambayo Stars ilitolewa na Morocco kwa bao la Brahim Diaz ambao alimfunga kwenye near post kabisa hapo, sio?
Ndio.
Lakini ilikuwa ni result ya performance ambayo alikuwa nayo pia kwenye klabu yake Singida Black Stars.
Ndio.
Hasa mimi nilimtazama zaidi michuano ambayo walichukua ubingwa Singida Black Stars ya Kagame. Kagame Singida walimfunga Al Hilal kwenye fainali, Lakini walicheza na KMC kwenye nusu fainali.
Ndio.
Ni michezo ambayo ndo Masalanga alipata nafasi ya kucheza mbele ya magolikipa wawili wa Singida Black Stars, mbele ya Metacha Mnata na mbele ya Nigeria Amas Obasogie, ambaye timu ya taifa ya Nigeria umeiona jana kwenye mshindi wa tatu dhidi ya Misri, alikuwemo wakati timu ya taifa inaingia ndani kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, anaongoza yale manyimbo yao ya timu za taifa, golikipa wa Black Stars yule Amas Obasogie.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa makipa watatu pale Black Stars, lakini ni kipa ambaye alishapita Dodoma Jiji, alishapita Ihefu, aliwahi kutolewa kwa mkopo Tabora ile ya kocha Anicet Makiadi ambao ni msaidizi wa Ibenge pale Azam, lakini alikuwa dume sana pale Tabora. Kwa hiyo sio golikipa mgeni kwenye ligi yetu, ni golikipa anayejua ligi yetu in and out, akiwa na uimara wake mkubwa sana umekuwa ni kurusha mipira.
Ndio. Ndio. Nataka kukwambia yani anarusha kama anapiga, alafu yuko na speed kweli kweli. Hilo nimpe tu maua yake hapa kwa kupitia JM News TV.
Yeah, huo ni uimara wake ya. Wakati Walimazabibu Dodoma United wanapanda ligi, nilikuwa na enjoy kwenda kutazama mechi za Dodoma Jiji wakina unazungumza kina Hoza, akina Misimcha Viali wakati huo Dodoma Jiji ile ya kina Anwar Jabiri, yule mjomba alikuwa anaweza kurusha kwenye boksi lake mpaka karibia na boksi la mwenzake.
Ndio. Ndio.
Hata kwenye AFCON tulikuwa tunaona, lakini haiondoi ubora kwamba ni miongoni pia magolikipa ambao wana uwezo wa kufanya vizuri katika daraja la kawaida, sio daraja la Diarra, sio daraja la Musa Kamara, sio daraja la Aishi Manula, lakini ni daraja la magolikipa hawa wa ligi kuu wa saizi ya kati.
Ndio. Ndio.
Ni daraja hili la kina maybe hata Yona Amos anaweza kuwa beta zaidi, lakini ni kwamba Masalanga anapata exposure, amepata kile ambacho tunasema namna ya kuonekana katika arena kubwa, katika uwanja mkubwa wa kimichezo, kwa maana ya kucheza AFCON sio daraja la kawaida.
Ndio. Lakini nilichokigundua chingine, Mwalimu MURO ana uwezo wa kuhandle pressure, manake walikuwa wengi pale Morocco, lakini aliweza kuhandle pressure goli moja tena kwa upande wangu nasema aliokoa nyingi kweli kweli.
Naam. Very sure uko sahihi.
Pressure anaweza kuihandle. Kwa hiyo pale Jangwani anakwenda kuongeza kitu gani?
Nafikiri ni kwenda kuongeza depth ya eneo la goalkeeping, kwa sababu ukimtoa Diarra ambaye alikuwa na performance nzuri sana michuano ya AFCON, hujui utaendelea kusalia naye ama la, hujui baada ya muda gani atatakiwa apate mapumziko, hujui mwalimu atafanya rotation katika michezo ipi, anatoa option nyingi.
Ndio. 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 Ndio.
Yanga baada ya Diarra ilikuwa na Abubakar Khomeini pamoja na Msheri. Msheri ndo amefanya kazi kubwa mpaka wanachukua ubingwa wa Mapinduzi pale Pemba, pamoja na Unguja kabisa.
Hakika hakuruhusu goli lolote.
Lakini option ya pili na ya tatu ndio ilikuwa Msheri na huyo Khomeini.
Ndio.
Sasa kwa kuingia Masalanga inawezekana maybe moja wapo kati ya Msheri au Khomeini maybe anatolewa kwa mkopo ama mkataba unaisha, ama Mwalimu ameona sidhani kama anaweza kuendelea naye, ikiwezekana awe offloaded, apunguzwe kwenye kikosi kwa ajili ya kumfavor mtu mwingine.
Ndio. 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 Hakika.
Na Masalanga inawezekana profile kubwa ambayo amekuwa nayo ni hii ya michuano hii ya AFCON, performance aliyokuwa nayo, lakini uhusiano ambao upo kimichezo kati ya Singida Black Stars na Yanga, kwa sababu kabla ya Young Africans manake alikuwa Singida Black Stars, kumekuwa kuna huo mbadilishano wa players,
Ndio. Ndio. Hakika. Ile rotation ya wachezaji, mara huyu kaenda huku karudi huku.
Ehe, unaona akina Damaro Shakel alitakiwa aingie Young Africans, Balla Conte alitakiwa aende Singida Black Stars,
Walimtoa Khalid Aucho akampeleka pale Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
you understand, Kibabage huyo, sio kama unanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini hata golikipa Amos Obasogie, unakumbuka ilizungumzwa wakati anakuja, anakwenda Singida Black Stars kwa makubaliano ya pande mbili, Singida na Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna huo uhusiano ambao ukitazama cross country ya hawa wawili unaona ya players wao, unasema ah, hizi ni movement za mjini ambazo kutoka kituo A kwenda B zinajulikana. Inawezekana katika ile namna ya kuwapa space na nini, lakini simuoni ya kwenda akienda kwenda kutoa ushindani wa moja kwa moja kwa Diarra. Lakini hata kwa Msheri bado mimi binafsi namuona Msheri ni top zaidi, maybe kwa sababu Masalanga wakati mwingine ana ile presence ya kuwa mtu fulani ambaye anaweza akadili na safu yake kwenye ile namna ya unajua golikipa unatakiwa kuwa governor kwenye eneo lako.
Ndio. Manake utawale eneo husika.
Lakini kikubwa ni anaenda kutengeneza tu depth na upana wa kikosi hasa kwenye eneo la goalkeeping. Lakini michuano ya AFCON inawezekana ni daraja zuri ambalo labda mwalimu Pedro Gonçalves ameweka tiki katika hii transfer akiamini kile alichokipata AFCON kinaweza kikawa na madhara chanya zaidi kwenye club.
Ndio. Lakini pia anaweza kwenda kutanua wigo wa profile yake. Tumkumbuke Aishi Manula Sasa hivi ana legacy yake kubwa sana hapa Tanzania.
Kabisa. Sana sana
Ukiwataja magolikipa bora huachi kumtaja Aishi Manula. Kwa hiyo inawezekana Masalanga huo ndio ukawa mwanzo wake kwenye kutengeneza profile kubwa, akatajika kama magolikipa wengine.
kabisa, uko sahihi. Profile ya AFCON ilikuwa kubwa, profile ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho akiwa na Black Stars, profile ya kuchukua ubingwa wa Kagame, lakini profile nyingine dhidi ya Young Africans, top top kabisa.
Ndio. Ndio. Hakika.
Yeah.
Mwalimu MURO, umemwelezea vizuri kabisa Hussein Masalanga. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba tafadhali nikutakie siku njema.
Cheers. Afya njema.
Asante sana. Naam, je, Hussein Masalanga ameshajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Je, atakwenda kumtingisa Djigui Diarra ambaye amefanya vizuri kweli kweli kule AFCON akiwa na Mali? Je, atakwenda kumtingisa Abu Twalib Msheri ambaye amefanya vizuri kweli kweli NMB Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar? Mimi ni Said Tuntu, anayekupa picha ng'avu kabisa ni Heri Lionga.